Fresh, niambie ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi Madude Shenyeo Mgosi kutoka Tanga, kuja kuwakilisha mnyama kutoka milima ya Usambara ndani ya taifa kwa Mkapa.
Wewe unadhani leo Simba ilikuwa bora eneo gani haswa mpaka wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0?
Kwa ujumla ni kuanzia golikipa mpaka nambari 11, ukiangalia timu nzima ilitimiza majukumu yake ambayo mwalimu aliwapa. Kama unavyojua tarehe 23 tuna mechi dhidi ya Mtani. Leo kama ulikuwa unaangalia ni tofauti na tulivyocheza Angola. Leo tulikuwa tunaangalia sana tusipate majeruhi na huku tukiwa tunahakikisha ushindi wetu wa Angola. Lakini vile vile tumefanikiwa kushinda nyumbani kuondoa ile nuksi iliyowekwa wiki iliyopita na mwenzetu. Kwa hiyo tupo vizuri, timu ipo vizuri kuanzia nyuma, ukiangalia uwezo iko vizuri.
Una nini cha kumwambia sasa mtani wako ambaye baadaye pia atashuka dimbani dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan?
Michuano hii kama ulivyoona jana kwa experience kilichotokea kule, hii michuano advantage kubwa inakuwa nyumbani. Ukiwa unaweza kushinda ugenini, wewe ni giant, wewe ni timu kubwa. Kwa hiyo ni yeye kazi anayo, na sisi tumesafisha uwanja, alidraw, sisi tumekuja tumeweka alama yetu ambayo inajinasibu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo yeye kama mtani wetu tunamwombea kila laheri, kwa sababu hii ni michuano ya Kafu. Mwenyewe ni mimi mwenye michuano hii. Kwa hiyo yeye namtakia kila laheri.
Asante bro.
Pamoja.